Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amebainisha maneno ambayo timu yao iliweza kukosea na kusababisha kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano walioweza kushiriki msimu huu ikiwemo Ligi Kuu ya NBC, Kombe la Shirikisho la CRDB na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ahmed Ally amesema hayo hivi karibuni baada ya Ligi Kuu kutamatika huku Simba wakimaliza nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi hiyo ambapo wameangukia kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika ambayo watashiriki msimu ujao, jambo ambalo amesema hayakuwa malengo yao kabisa. Tunashukuru Mungu ligi imemalizika salama, japo haijamalizika kwa namna ya kumpendezesha mwana Simba yeyote, lakini hatuna budi kukubali kwa sababu ilishatokea na imetokea. Maji yakimwagika hayazoleki. Hii ni ngumu sana na linaumiza kwetu sisi wanasimba. Zaidi ya miaka 7 haijashika nafasi ya tatu baada ya kukosa ubingwa, tukasema tupambanie nafasi ya pili ili twende ligi ya mabingwa. Mechi tulizopata sare ndizo zimetuharibia hesabu. Mpaka Simba imefika hapa msimu huu ni makosa yetu sisi wenyewe katika mechi ambazo zilikuwa zinakwenda kuamua jambo fulani. Sisi ndiyo tulizipoteza. Msimu huu umekuwa mgumu sana kwetu. Nafasi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho haikuwa malengo yetu. Malengo yalikuwa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini tunamshukuru Mungu. Yapo maeneo mengi ambayo Simba tunapaswa kwenda kuboresha ili msimu ujao tuwe bora zaidi. Tunawashukuru mashabiki wetu, wamekuwa nasi tangu mwanzo wa msimu mpaka leo. Wapo ambao hawajakosea mechi hata moja, wametimiza majukumu yao kwa 100%, lakini upande mwingine ndiyo kumekuwa na changamoto. Tunakwenda kuangalia wapi tumeweza kukosea msimu huu, haukuwa mzuri kila maeneo katika mashindano yote. Hivyo lazima tufanye tathmini ya kina kujua tulipokosea ili tuboreshe kuelekea msimu ujao, amesema Ahmed Ally. Si maneno yangu. Unalipi kuhusiana na hili? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pidigwai and I'm out.